Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Maswa Magharibi. Mheshimiwa Khatib Said Haji atafuatiwa Mheshimiwa Hawa Ghasia, Ritta Kabati na atafuatia Mheshimiwa Joseph Mbilinyi.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kusimama hapa na mimi kutoa mchango wangu katika wizara hii. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nianze kwa salamu moja ya pongezi kwa dhati kabisa kwa Mheshimiwa Waziri na wizara yake kwa jambo moja kubwa la udugu alilolifanya, kwa sababu tunaelewa kama serikali Tanzania tunazo serikali mbili na zote serikali mbili ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo udugu wa serikali hizi mbili umedhihirika mara hii kwa udhati pale walipoweza kulitamka gawio halisi la Zanzibar la bilioni 200. Kwa kweli tunawashukuru. Huu ni udugu na hii imeonekana. Lakini Mheshimiwa wakihoji hela zile zimefikia wapi? Na waziri alikosa jibu, waziri wa Zanzibar alikosa jibu. Kwa hivyo namuomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kutueleza hapa atuambie pesa hizi zimekwenda wapi au zimekwama wapi. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kidogo nitakuwa tofauti kabisa na wenzangu leo na naomba mnisamehe sana kwa sababu katika mwezi ambao huu tunapaswa kusema ukweli ni huu. Kwa hiyo leo nataka niwe tofauti kidogo na wenzangu upinzani katika jambo la kuikosoa serikali kupita kiasi, hasa kwenye masuala haya ya hela. Nasikia na nawaona wenzangu mnavyosimama sana kuhoji trilioni 1.5. Mimi sikuihoji, mimi nimetaka tu zile bilioni 200 Zanzibar ziende. Na nasema hivi kwa sababu mbora wa mkosoaji ni yule anayeanza kujikosoa mwenyewe. Na kuna mwanamashairi mmoja alisema, mtu akitaka sema kwanza hutazama lake, akajigeuza nyuma kutizama aibu zake. Ni aibu kusimama kuyasema ya mwenzake. Nasema haya kwa nini? Mheshimiwa, imetolewa ripoti, wote tumeng'ang'ania kwenye 1.5 trillion. Lakini mheshimiwa, kwenye ripoti hiyo hiyo kuna maelezo yaliyotolewa kuhusu utumiaji mbaya wa fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali. Jambo hilo naomba tusikilizane. Leo sihitaji makofi, nahitaji mnisikilize. Chama cha Mapinduzi kimeguswa kwamba kuna maeneo hayako sawa, Chadema kimeguswa, ACT kimeguswa, chama changu mwenyewe kimeguswa. Sasa mimi nitaacha vyote vilivyoguswa. Wengine wameguswa kama wamepeleka hesabu lakini haziko, zina makando kando. Bahati mbaya sana chama changu ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti Spika nimesimama, hata taarifa hakikupeleka. Hata taarifa kwa mkaguzi hazikupelekwa. Hivi mimi napata wapi ujasiri wa kukosoa 1.5 wakati chama changu kinachopokea 120 million per month kimeshindwa kupeleka hesabu kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali? Linanipa shida sana. Na yasema haya Mheshimiwa Spika nikijua kwamba katibu mkuu wa chama ndiye accounting officer na ndiye masuhuli wa kujibu mambo yote yanayohusiana na pesa za chama. Naelewa na najua na nataka nikufahamishe kama ni mtu ninayemheshimu sana katibu mkuu wangu Maalim Seif Sharif Hamad, lakini katika hili naomba nieleze ukweli kwamba kwa kweli hajakitendea haki chama hiki kuacha kupeleka hesabu zinazotakiwa kwa msimamizi mkuu wa hesabu za serikali. Whatever, tuna vyombo vinavyopaswa kufanya kazi ya kulinda fedha za chama. Naomba mnisikilize vizuri. Mimi sitamtaja yeyote kuhusiana na kutokushindwa kupeleka hesabu, nitamtaja katibu mkuu wa chama changu. Sasa kama kuna mengine anayojificha, naomba sasa TAKUKURU, waziri wa mambo ya ndani, ahojiwe katibu mkuu, aeleze ni kwa nini hakupeleka hesabu kwa msimamizi wa hesabu za serikali. Tuanzie hapo. Ndio nasema mbora wa mkosoaji huangalia aibu zake kabla ya kusema za wenzake. Mheshimiwa, Mambo yanataka ujasiri sana. Mheshimiwa Spika, itakapokuja tokea kwa bahati mbaya yakaja yakatokea kutokea, naomba kanuni ile inayomlinda mbunge kwa anayozungumza humu itumike kikamilifu, yasije yakenda ya mwendo wa kasi kama aliyokumba wenzangu. Nakuomba sana Mheshimiwa, nataka niongelee suala la pili.
Hilo Mheshimiwa Khatibu tunaungana mkono wote kabisa.
Nakushukuru sana
Viko vyama vinatumia pesa yani. Hey. Viongozi wa vyama wanasomba karibu hela yote wanaweka mifukoni. Kwa hiyo hilo jambo la maana kabisa. Endelea Mheshimiwa Khatibu.
Mheshimiwa, nakushukuru sana na naamini kama mawaziri niliowataja wanaohusika na vyombo vya upelelezi watalifanya hili kwa sababu Mheshimiwa Spika ameliunga mkono. Kwa hivyo sitaki longolongo.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.